Habari za asubuhi, langu jina ni Pendo Maliunga. Nikukaribishe kutazama yale yaliyoandikwa katika magazeti mbalimbali siku hii hapa ya leo Disemba 7 Jumanne. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo lenyewe limeandika afya, kifua kikuu sasa tishio, kinaua watu 73 kila siku. Habari hii unaweza kuipata ndani kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari kubwa ambayo imeandikwa ulinzi mkali wa wawekezaji, Samia awapa angalizo vigogo serikalini, kiwanda kipya kuleta ahueni, uunganishaji wa umeme. Na hapa habari picha inamuonyesha Mheshimiwa Rais ambapo jana alienda kuzindua mojawapo ya kiwanda, na kuna nukuu ambayo imeandikwa hapa: sasa tuache kufanya kazi kwa mazoea, kazi iendane na wingi wa uwekezaji wanaokuja. Kama tulizoea kuhudumia wawekezaji kwa dola milioni 8 au 9, sasa wanakuja kwa madola mengi zaidi. Twende na viwango vyao, ni kauli ya Mama Samia. Na pia kuna habari nyingine ambayo imeandikwa ghorofa la poromoka la ua wanne, wengine wahofiwa kufukiwa na kifusi, mmiliki atiwa mbaroni. Habari hii ukitaka kuisoma kiundani zaidi ipo ndani kwenye ukurasa wa 4. Na tukienda kwenye habari za michezo, ukurasa wake wa nyuma, Mwananchi lenyewe limeandika mastraika wanogesha Kariakoo Derby. Hii ni kuhusiana na mechi ambayo itachezwa siku ya Jumamosi tarehe 11 kati ya Yanga dhidi ya Simba. Na tukienda kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika waziri aibua uozo unaoua mashirika, aanika namna bodi zinavyochangia. Ukitaka kujua zaidi ni mauovu gani hayo, unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari nyingine imeandikwa ajinyonga hadi kufa kutotajwa misa ya shukrani. Unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 3 na kujua zaidi kwa nini mtu huyu alijinyonga kisa hakutajwa kwenye misa ya shukrani. Na tukienda kwenye ukurasa wa nyuma kwenye habari za michezo, Nipashe lenyewe limeandika Mayele tulieni tu, nitaifunga Simba. Pia kuna habari nyingine ambayo imeandikwa Simba yaanza kazi mbio makundi CAF, yashusha kocha mpya wa makipa, majembe mengine yaja, yazikwepa Pyramids, TPA Mazembe na RC katika draw. Na tukienda kwenye gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, lenyewe limeandika mahakama yakataa ombi la Sabaya rushwa milioni 90. Habari unaweza kuisoma ndani kwenye ukurasa wa 4. Samia atabiri neema ya uchumi. Ukitaka kujua ni neema zipi hizo katika uchumi, unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 2. Mbarawa itaka bodi ATCL kudhibiti matumizi. Kusoma kiundani zaidi unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 4. Na kwenye habari ya michezo ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika kocha Franco Nabi watunishiana misuli, na hii ni kuelekea ile mechi ya Simba na Yanga siku ya Jumamosi tarehe 11. Tukienda kwenye gazeti la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine, ndo kauli mbiu yao, na lenyewe limeandika bandari sikio la kufa, kikundi cha jipanga kuhujumu mabilioni kupitia mikataba, zabuni za geuzwa kichaka cha rushwa. DG Eric mwenyekiti wa zabuni wazima mchongo wa shilingi bilioni 6.34, cha juu kimeongezwa makao makuu. Unaweza kusoma ndani zaidi kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili hapa la Jamhuri. Happy birthday Jamhuri. Jana Disemba 6, 2021 ilitimiza miaka 10 tangu toleo la kwanza la gazeti la Jamhuri lilipoingia kwenye orodha ya magazeti yanayochapishwa na kusambazwa pamoja na kuuzwa ndani na nje ya nchi yetu. Unaweza kusoma ndani na kujua zaidi historia kuhusu gazeti hili la Jamhuri kwenye ukurasa wake wa 6. Na tukienda kwenye habari za michezo, lenyewe limeandika Simba mfukoni mwa Morrison. Ukitaka kujua ni vipi, nunua gazeti la Jamhuri utajua jinsi gani Simba ilivyo mfukoni mwa Morrison. Na tukienda kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Samia tutaifungua Kigamboni. Ukitaka kujua Mheshimiwa Rais anataka kuifunguaje Kigamboni, unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo imeandikwa Simai kumwakilisha Dr. Mwinyi mkutano wa kimataifa. Habari unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa pili. Na kwenye habari za michezo ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika Pablo, malengo yetu yametimia. Ukitaka kujua ni malengo gani hayo ambayo huyu kocha mpya wa timu ya Simba ameyatekeleza na kuyatimiza, ukisoma gazeti hili la Zanzibar Leo utajua zaidi. Na kwenye gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe limeandika Kakoko tena, TAKUKURU waagizwa kufanya uchunguzi mwingine, madudu mapya ayaibua Samia bandarini ya Mgusa. Ukitaka kujua ni madudu gani hayo, unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa la Raia Mwema. Lakini pia kuna habari nyingine hapa ambayo imeandikwa Askofu Munga sasa acharuka, amtuhumu Askofu Mbilu kumchafua, yeye ajibu hazungumzi magazetini. Habari hii unaweza kuisoma ndani kwenye ukurasa wa pili. Na tukienda kwenye habari za michezo, lenyewe limeandika wanaowania tuzo ya mwanamichezo bora wa BBC Africa 2021. Ukitaka kuwafahamu watu wao unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 14. Na kuna habari nyingine kubwa kabisa ambayo imeandikwa 14 za fuzu makundi. Habari unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 19. Na habari nyingine hapa imeandikwa Simba Yanga za tegana. Habari inaendelea ndani kwenye ukurasa wa 19. Na gazeti la mwisho mkononi ninalo ni gazeti la The Citizen ambalo lenyewe limeandika Grand Plan to Transform Kigamboni. President Samia Suluhu Hassan said yesterday that Kigamboni is now a special designated investment location where prospective investors coming to Tanzania will be asked to invest. The story is on page number 2 of The Citizen. And going to the sport news, it's written, Pablo argued to improve standard in group stage. Na huu ndo mwisho wa kukuangazia kwa yale yote yaliyojiri katika magazeti ya Tanzania kwenye kurasa zake za mbele na nyuma. Nikutakie siku njema. Langu jina ni Pendo Maliunga. Kwa heri.